Kuwa mkweli. Nne, kuwa mwema. Tano, kuwa na adabu. Sita, kuwa msikivu. Saba, kuwa tayari kutoa msaada. Nane, kuwafikiria wengine. Tisa, kuwa na furaha. 10, kuwa na kichwa mbele za Mungu.
Jihusishe kikamilifu.
Mfalme anakuja, dunia nzima itamuona.
Jihusishe kikamilifu.
Mfalme anakuja, dunia nzima itamuona.
Jihusishe kikamilifu.
Mfalme anakuja, dunia nzima itamuona.
Ufunuo 1 mstari wa 7 inasema, tazama yaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Ufunuo 1:3 nayo inasema, heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
Petro wa pili 1 mstari wa 19 nayo inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema kila wakati mpaka kutakapopambazuka na nyota za asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Petro 1:20 inasema, mkijua neno hili kwanza, kwamba hakuna nabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Ufunuo 13 mstari wa kwanza na pili inasema, kisha nikaona mnyama akitoka kwenye bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama alikuwa mfano wa chui, na miguu yake kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Na yule joka akampa nguvu na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Ufunuo 17 mstari wa 15 inasema, kisha akaniambia yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Danieli 2 mstari wa 36 hadi 37 inasema, hii ndio ile ndoto, tutaibiri tafsiri yake kwa mfalme. Wewe ee mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu alikupa ufalme na nguvu na uwezo na utukufu.
Danieli 6 mstari wa 38 naye inasema, na kila mahali wakapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, naye akawakabidhisha kwenye mkono wa
Danieli 7 mstari wa 17 naye inasema wanyama hao wakubwa.
Danieli 7 mstari wa 24.
Danieli 7 mstari wa 17 naye inasema wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Danieli 7 mstari wa 24.
Danieli 4 mstari wa 10 na mstari wa 29 hadi wa 30 unasema, naye alikuwa akitembea ndani ya jumba la kifalme katika Babeli. Mfalme akanena akasema, mji huu sio mji niliojenga mimi ili uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu. Danieli 4 mstari wa 30.
Danieli 7 mstari wa 24 inasema, na habari za zile pembe 10 wataondoka wafalme 10 na wengine baada yao, nao watakuwa mbali na wa kwanza, naye atashusha wafalme watatu.
Danieli 4 mstari wa 31 inasema, hata neno lile lilipotoka katika kinywa cha mfalme, sauti ilikuja kutoka mbinguni ikisema, ewe mfalme Nebukadreza, maneno haya unaambiwa wewe.
Kuheshimiwa na mwenye kutukuzwa. Papa ni mkuu mno.
Yeye si mtu tu, bali ni mwenye aliye kama Mungu na kasisi wa Mungu.
Papa huvishwa taji iliyo na tabaka tatu: mfalme wa mbinguni, duniani na ahera. Papa ana mamlaka ya kusamehe dhambi, ni mfalme wa wafalme na ni hakimu mkuu wa waumini wote.
Hukumu yake haina rufaa kwa kuwa hakuna mamlaka yaliyo juu yake. Mathayo 28 mstari wa 18 inasema, kisha akaenda kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Isaya 1 mstari wa 18 inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, na zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufu.
Marko 2 mstari wa 7 inasema, mbona huyo anasema hivi anakufuru? Nani awezaye kusamehe dhambi zetu isipokuwa mmoja ndiye Mungu?
Waraka wa pili wa Yohana 2 mstari wa kwanza hadi wa pili nayo inasema, watoto wangu nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba Yesu Kristo mwenye haki, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote.
Hesabu 14 mstari wa 30 inasema, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Ezekieli 4 mstari wa 6 inasema, tena utakapozitimiza hizo utalala ubavu wako wa kuume, nao watachukua waovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja.
Matendo 1 mstari wa 6 hadi wa 8 nayo inasema, basi walipokutana walimuuliza akisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Marko 13 mstari wa 32 hadi wa 37 inasema, na wakati wa siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walioko mbinguni, hata mwana ila Baba. Angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati huo utakapokuwako. Mfano huo ni kama mtu mwenye kusafiri aiachapo nyumba yake, naye amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe, naye asije akawasili akakuta mmelala. Nalo niwaambialo ninyi, nawaambieni wote, kesheni.
Ufunuo 1 mstari wa 7 inasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Danieli 2 mstari wa 34 hadi 35 inasema, nao wakatazama hata jiwe lililochongwa bila kazi ya mikono, na hilo jiwe likaipiga sanamu iliyokuwa ya chuma, na hata ile dhahabu na hata ile fedha na hata ile shaba vilivunjika vipande vipande, vikawa kama makapi ya viwanja, vikapeperushwa pasionekane hata mahali pake. Na hata lile jiwe lililochonga bila kazi ya mikono, na hata lile jiwe lililoipiga sanamu
Palikuwa na tetemeko la nchi, jua likawa jeusi kama gunia la singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama mtini pukutishavyo mapooza yake utikiswapo na upepo mwingi. Mbingu zikaondolewa kama ukurasa ulivyokunjwa, na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
Ufunuo 22 mstari wa 12 hadi 13 inasema, tazama naja upesi na ujira wangu pamoja nami kumlipa kila mmoja kama kazi yake ilivyo.
Ufunuo 22 mstari wa 17 inasema, na Roho na bibi harusi waseme njoo, aliye na kiu na aje ayatwae maji ya uzima bure. Yohana wa kwanza 5 mstari wa 20 nayo inasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili ya kumjua yeye aliye wa kweli. Tumo ndani ya yeye aliye kweli, yaani mwana wa Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu aliye wa kweli na uzima wa milele. Tito 2 mstari wa 13 inasema, tukilitazama tumaini na mafunuo ya Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Hosea 13 mstari wa 14 hii inasema, nitawakomboa na mauti, nitawakomboa, nitawaokoa na makaburi. Ee, wapi mapigo yako?
Isaya 25 mstari wa 9 inasema, katika siku atasema, huyu ndio Mungu wetu tuliyekuwa tunamngojea, na Bwana Mungu wetu tuliyekuwa tunamngojea, tushangilie kwa wokovu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati Adventure Moshoro wanatoka, niombe kundi linaloingia tafadhali, watafuta njia niwaombe kuingia. Tumebaki na nusu saa ili kukamilisha ratiba tuliyopewa. Hivyo niwaombe kwa makundi yote matatu watatumia dakika 10 10. Watafuta njia kwa kila kundi linalokuja hapa watatumia dakika 10 10 ili kukamilisha muda wetu tulio.